Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Wapenzi watukufu wa Islam na pia hata wale ambao hawajabahatika kuwa Islam waliopo nchi ya Tanzania na nje ya Tanzania. Ndugu zangu, takapofika tarehe 7 mwezi wa 4, siku ya Jumapili, kutakuwa na tukio kubwa sana kabisa, tukio ambalo haijapata kutokea. Islaah Islamic Dua Center imeandaa jambo kubwa sana, na jambo lenyewe ni jambo la dua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, tukiwa tupo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allah anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Allah anasema katika kitabu chake kitukufu cha Qur'ani, anasema hakika mwezi wa Ramadhani, shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran huda linnas wa bayinat min alhuda wal furqan ila akhir alaya. Allah anasema katika aya hiyo kwamba shahru Ramadhan, yani mwezi huu wa Ramadhani, mwezi ambao Mwenyezi Mungu anasema unzila fihi alquran, kwamba mwezi huu ndio ndani yake imeshuka Qur'an. Lakini hakuishi hapo, Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema huda linnasi wa bayinati minal huda wal furqan, kwamba Qur'ani hii ni muongozo, ni muongozo na ni hoja iliyokuwa wazi, na pia ni kipambanuzi baina ya haki na batili. Ukitazama aya hii, muujiza mkubwa kabisa, tukiwa ndani ya mwezi wa Ramadhani ambao ndio mwezi wa Qur'ani, inafanyika tukio hili la dua ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwa watu wamefunga ndani ya swaumu, wapo katika uchamungu, na dua itafanyika kwa hatua ambazo zimepangwa za kitaalamu. Lakini pia watakuwepo watu mbalimbali, mashekhe mbalimbali, wataalamu wa dua, kwa sababu dua kila mtu anaweza kusoma dua, lakini kuna kuomba dua na kuna kusoma dua. Kwa hiyo tunaenda kuomba dua, sio kwenda kusoma dua, kwa sababu wanakuja wataalamu wa dua, watasoma dua, wataomba kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kila mtu ambaye ana matatizo mbalimbali, maradhi, shida mbalimbali, ugumu wa kimaisha, kutakuwa na dua maalum kwa ajili ya jambo hilo. Lakini dua hii ni dua adhimu kabisa ambayo imepewa jina kubwa, jina ambalo limepewa ni jina ambalo la Fatihul Jasad. Dua hii ni dua ambayo inaenda kumfungua mwanadamu katika matatizo mbalimbali, yakiwemo maradhi na matatizo mbalimbali, yakiwemo matatizo ya kiafya na matatizo ya kimaisha. Lakini pia tumeona katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anatuambia mwezi huu wa Ramadhani ambao ndio Qur'ani imeshuka. Lakini Allah akasema huda linnas. Hili neno huda katika aya hii ni neno la 3340. Yaani ukianzia mwanzo wa Qur'ani mpaka unalikuta neno hili huda katika aya hii ya 185 Surah Baqara ni neno la 3340. Lakini ukianzia hapa katika neno hili ukienda mwisho unalikuta neno huda la mwisho mwisho wa Qur'ani ni neno la 9576. Sasa maajabu yaliyopo hapa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukichukua 9576 toa 3340 utakuta hesabu yake chini na kuonyesha ni 6236. 6236 ni nini? Ni idadi ya aya zote za Qur'an. Subhanallah. Haya ni maajabu. Kwa nini nimeyatoa hesabu hii? Ni kwa sababu wenye kuomba dua, wataalamu wa dua huwa wanajua kwamba dua fulani uisome kwa idadi fulani. Kwa hiyo maana nasema kuna tofauti kati ya kuomba dua na kati ya kusoma dua. Kwa hiyo tunakukaribisha ndugu yangu Muislamu, hata usiyekuwa Muislamu unakaribishwa. Tuliemo Tanzania, nje ya Tanzania, Dar es Salaam na mikoa mingine mbalimbali, na baadhi ya watu tayari wameshathibitisha katika matangazo ambayo yametangulia kutoka nchi mbalimbali ikiwemo Kongo, Uganda. Wameahidi kwamba na wao watahudhuria katika dua. Itakuwa ni siku ya weekend, ni siku ya mapumziko ambayo watu hawaendi kazini. Kwa hiyo tunakuomba Muislamu hudhuria bila kukosa. Kama wanakuja watu kutoka mbali, wanakuja kufata dua maalum ambayo ni dua ambayo inafanyika ndani ya mwezi wa Ramadhani tukiwa tumefunga. Tena Mtume swalla salam anasema katika hadithi imepokewa na Bukhari. Hadithi hiyo Mtume swalla salam anasema Idha dakhala shahru ramadhana futihat abwabu samai wa ghuliqat abwabu jahannam wa sulsilati shayatin, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema utakapoingia mwezi wa Ramadhani basi milango yote ya mbingu inakuwa wazi. Lakini sio kuwa wazi tu, anasema wa ghuliqat abwabu jahannam, na pia milango ya moto inafungwa, wa sulsilati shayatin, lakini pia mashaitani wanafungwa minyororo. Hadithi hii ina falsafa kubwa sana. Kwa nini milango ya mbingu inakuwa wazi? Na hadithi nyingine inasema milango ya pepo inakuwa wazi. Ni kwa sababu muda huu tukiinua mikono kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, milango iko wazi, dua zinapenya moja kwa moja kwenda Allah, kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini zinaenda moja kwa moja? Ni kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka milango ikiwa wazi kwa sababu ni mwezi ambao Qur'ani imeshuka, inaothibitisha ukweli wa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba Qur'ani imeshuka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo milango ya mbingu inakuwa wazi, tutakapoinua mikono kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi majambo yetu yataenda kukamilika kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yapo mambo mengi ambayo yameandaliwa. Tutakuwa na walimu wa madrasa. Kwa nini wamealikwa walimu wa madrasa takriban 100? Na kwa nini wamealikwa watoto yatima takriban wakiwa 100? Lengo ni kuja kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hawa wameshirikishwa kwa sababu mayatima hakuna asiyejua kwamba yatima anaishi katika mazingira gani. Hawa ni ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaangalia kwa jicho la huruma. Sasa pindi watakaponyanyua mikono yao kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, wallahi wa billahi wa tallahi, na uhakika moja kwa moja 100% zaidi ya 100% Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataenda kuyajibu yale ambayo tutakuwa tumeyakusudia na kuyanuia katika yale ambayo yanatukabili. Lakini pia wapo walimu wa madrasa, ni katika watu ambao wanaishi katika mazingira magumu. Leo mwalimu wa madrasa hawezi kuwa dereva bodaboda. Kwa sababu gani? Ana majukumu ya kufundisha maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Njoo katika dua, jipange wewe na familia yako, na kuna zawadi maalumu itatolewa pale. Kwa hiyo nakuomba Muislamu bila kukosa, hasa Muislamu uliokuwa Dar es Salaam, hakikisha unakuja na familia yako. Kama wapo watu wanatoka mikoa mbalimbali, wanatoka nchi mbalimbali, watahudhuria wakiwa na familia zao. Muislamu uliokuwa Dar es Salaam, utashindwa nini we kufika mapema kwa ajili ya kupata dua ili uweze kufanikiwa katika majambo yako dunia na akhera? Tunawakaribisha kwa ajili ya kuhudhuria dua hiyo, ni dua maalum. Lakini pia walimu wa madrasa pamoja na watoto yatima, kuna zawadi maalumu ya iftari ambayo imeandaliwa, ambayo itafanyika hapa hapa katika ofisi ya Islah Dua Center. Watakaribishwa hapa kwa ajili ya kupata iftari. Wallahi ni tukio kubwa, ni tukio ambalo wallahi tunaweza tukajiaminisha moja kwa moja kwamba dua hii ni sehemu ya ufunguzi wa matatizo yetu kama jina lilivyoitwa la Fathul Jasad. Kwa hiyo nakuomba Muislamu, hata wewe sio kwa Muislamu, unakaribishwa pia kuja. Kama una tatizo lolote, basi hudhuria katika dua ambayo itafanyika tarehe 7 mwezi wa 4. Ni masiku machache tu ambayo tutakuwa tunakamilisha kuimaliza Ramadhani, na somo za mwisho mwisho 10 la mwisho lile ndio tutakuwa katika dua. Naamini kwamba kwa kipindi hicho tutakuwa tayari tupo ndani ya uchamungu, hasa kwa sababu wote ambao utahudhuria katika dua ni watu ambao wengi tutakuwa tumefunga, hasa wale watakao kuwa nasoma dua ni miongoni mwa watu ambao watakuwa ndani ya saumu na ni ndani ya uchamungu. Kwa nini tumeyasema haya? Wallahi na kuomba ufike ili mengi uweze kuyapata, na hii ni chanzo cha matangazo yetu, lakini yapo mambo mengi tutawasilisha mbele huko na faida mbalimbali itapatikana. Walillahi alhamdu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.